Na furaha mpaka hii government yenu iondokee kiti, kwa sababu nilimwambia from day one, hii kiti si yenu, ni ya Baba Raila Amolo Odinga, na ni kwa sababu ni kiti inakuuma kila siku, ni kiti hata ukikalia unasikia ni kama unachomeka, and that's why unachukua miguu. Wewe Ruto unaenda mpaka nchi za mbali, unaenda USA, unachukua mtu kama Mudavadi, unachukua mtu kama Gachagua, mnatoka kwa hii nchi, mnaacha akina Moses Kuria akijigamba, akitukana watu, akionyesha watu ati yeye sasa ndiye ako kwa kiti. Na ni ukweli because hawezi akasema ni yeye ako kwa kiti ama atukanane kama umewahi mwambia aache kutukanana. Na nikakwambia siku ingine, hawa ni chui unalia Ruto, unalea. Siku ile hawa chui wata grow, kucha zao zitakuwa refu. Siku ile watakuwa wakubwa na wajue kukunywa damu ni vizuri. Siku ile watakuja kujua wanaweza jitafutia chakula. Ndio utajua haujui. Kwa nini? Watakuwa wanakuja life life wanakuambia hapana. Wewe Ruto mkiwa na Rigathi, ni nyinyi mmetufanya tuwe hivi. Na mimi nikiwa Uhuru, kuna kitu nataka kukuambia wewe Moses Kuria. Hata kama umekosea watu heshima, why can't you humble yourself? Na nikakuja kujiuliza, hii courage yote ulitoa wapi? Nikakuja kujua kuna vile mlimeongea na mka agree with your father who is Ruto, ati sasa ni wakati wa kutukanana. Na the same same hiyo kutukanana, God one, Ruto atakuja akuchape kiboko. Who knows, akitoka huko ng'ambo atakuja na style gani? Kumbuka last time ulistuliwa ukaambiwa wewe ukae nje ya State House wakati walikuwa wameenda mkutano. Mimi sina haja na nyinyi, hata mkifanyiwa nini, mimi sina haja na nyinyi. Afadhali hata muondokee nyinyi nyote because we are tired with you. Na nikwambie ukweli ya Mungu, kama inaweza kuja vile Boni Khalwale alisema, akasema hawa watu watolewe kwa serikali ni kwa sababu hawajui vile wanasema, na Moses Kuria ama nani hajui vile anafanya. Kwa nini? Kwa nini Ruto alichukua miguu na akaenda USA akakuacha you as a CS of trade? Huwezi ukajiuliza hivyo. Amemaliza na wewe. Kwa nini wewe Rigathi usijiulize kwa nini Ruto na Mudavadi hawajarudi huko hii nchi? Unadhani saa hii wako wapi? Na ni kwa sababu wewe ndiye uli create enmity between the people of this country. Ukafanya Raila Odinga achukiwe kama mbwa. Ukafanya Raila Odinga awe anatukanwa na hawa watu. Nikijua kama Raila Odinga God one hangepigania hii nchi, democracy of this nation, hungekuwa vile uko. Rigathi, hungekuwa hata umetoa tumbo vile umetoa. Rigathi, hungekuwa unajua ni suti gani kama ni ya UK ama ni za wapi zinakuwaga mzuri ukivaa zinakuwa fitting. Rigathi, hungekuwa unajua hii nchi vile iko. Imagine the hustlers. Unakula na unakunywa na unavaa na unalala because of hustlers tax. Na nyinyi mkiwa na Moses Kuria, na nyinyi mnajiringa. Mnalinga, mnaona watu sasa ni takataka. Ni kwa sababu mmevukishwa on the other side of the river. Moses Kuria, Rigathi, Gikuyu tugaga atiriri, kiura kĩaringio rũĩ kiugaga nĩkĩo kĩaringia. God one, kama kuna mtu anakuja kubarikiwa mpaka mshangae, ni huyu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na nikakuuliza Rigathi, si uombe ufikishe miaka kama ya Raila tuone kwenye unaweza fanya. Mlimuimbia, mkamwibia kura mchana peupe. Ati wewe Rigathi, you can sacrifice yourself with your brigade wenye wanaitwa huyu Kuria, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wa, ati mnagawa vote za Mount Kenya, mnasema ziwekwe kwa kikapu ya Ruto. Haki, mnadhani mlifurahisha watu sana. Na mambo ikiharibika huko Central, hamtaki kujua. Mambo ikiharibika huko Nairobi, mambo ikiharibika for the 47 counties, hamtaki kujua. Bora tu mmekalisha miguu yenu huko kwa government hiyo, mnasema government. Na the more tunakaa tukiendelea, the more mmekunywa watu damu, the Na tunajua that wewe ni rafiki wa dhati wa Mungu, na tunajua ya kwamba sisi Azimio tulikupatia 100% votes. Nami nikiwa Uhuru nanyenyekea ni kwa sababu wewe ni mtu mwenye unasikiliza watu vile wanasema. Wewe ni you are a leader, you are not a politician, you are a leader. Na baba, ni kwa sababu wewe uko na utu, ni kwa sababu wewe unajua vile unafanya. Usiongee, jipangeni na hawa Azimio mpaka ile kitu unataka iendelee kwa hii nchi. We are ready for it, na tutakuunga mkono. Na mimi ninaomba God one, hata kama kutaenda nini, kwa sababu Raila Amolo Odinga he is still young. Ikifika 2027 haki watu, hata ukirudi uwaambie watu utasimama ukiwa president, mimi najua watakuchagua. Kwa nini? Kwa sababu haujazeeka. Kuna ma countries wengi wenye wako na mapresident wenye ni wazee na the same same presidents wanachaguliwa. Why can't we do the same in 2027, baba, ili ukalie hapo? Na mimi ni kwa sababu naona there is no need of waiting until that time. Tufanye kitu mzuri, tufanye tujipange vile Azimio tutafanya. Na ni kwa sababu for the 47 counties wote wamechukua mikono juu, wamesema wamechoka na hii government ya Rigathi Gachagua na akina Moses Kuria na Ruto. Baba, jua vile tutacheza kama sisi. Najua uko na akili, najua you know how to do it. Do it. We are ready for it. Hata mimi nikiwa Uhuru, afadhali mimi niwe nabeba viatu zako, niwe na kubebea hivi, hata zikitoka niwe na kupea zingine za kuchange. Mkiwa na Martha Karua, mkiwa na akina Nderitu Muriithi, mkiwa na akina Mwangi wa Iria, mkiwa na wale wote akina Wajackoyah, ni kwa sababu watu wanasema baba, hatuwezi fanya kitu. God one, tugeuze hii mambo, hata kama ni kutoa huyu Ruto cha nguvu. Kumbukeni nilimwambia Gabon ilitoa huyo president wao. Ni kwa nini? We can do it hata huku kwa hii Kenya. Mnataka watoto wakufe wafanye nini? Mnataka sasa tufinyike, tufinyike, that is the time sisi tutarauka. Rigathi Gachagua, na ni kwa sababu nyinyi brigade ya Ruto hamwezi mkatoa maneno yenu na mwambie Ruto enough is enough, waache kupandisha vitu. Sisi tutafanya. Na nikamwambia hivi, hata kama mnalipwa milioni ngapi ili mtukanane nyinyi Moses Kuria.